Kaunti ya Mombasa, mwanafunzi mmoja chuo kikuu cha TUM Mombasa ameripotiwa kupotea kwa zaidi ya siku mbili baada ya purukushani iliyosababisha chuo hicho kufungwa.
Mwanafunzi huyo alikuwa mmoja wa wale waliokuwa wanawania wadhifa wa uongozi wa wanafunzi katika chuo hicho.
Na tuungane naye mwenzetu Francis Mtalaki atufahamishe mengi kuhusiana na sintofahamu hiyo.
Rashid, siku tatu zilizopita katika chuo hiki cha TUM katika kaunti ya Mombasa kulikuwa na uchaguzi ambao ulipelekea purukushani za sintofahamu na ikapelekea chuo hiki kufungwa. Na siku mbili au tatu baadaye, mmoja wa wale ambao walikuwa wanawania kutaka uongozi wa chuo hiki, ambao ni baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma katika shule hii au chuo hiki, ametoweka na hajulikani aliko, na baadhi ya wanafunzi wakaelekea katika vituo vya polisi kuweza kutafuta na kuweza kujua yu wapi, na kulingana na wao hadi sasa hawajakuweza kufahamu aliko rafiki yao au mmoja wao. Na ningependa kujumuika nao kwa sasa waweze kutueleza labda tangu siku ya tarehe 22 hadi sasa mwenzenu yuko wapi, mmejaribu kumtafuta, njia gani mlizotumia?
Kwanza naitwa Marvin Mabonga. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, na yule aliyepotea anaitwa Dan Kiprop Sichei ambaye alikuwa anawania kiti cha urais katika mrengo wa the T8 Alliance, na mimi mwenyewe nilikuwa katibu mkuu katika ule mrengo. Na kufikia siku ya Jumatano ambapo tulikuwa hapa shule, mwenzetu alinipigia simu akaniambia kwamba ameweza kushikwa na ako pale kwa gate. Nikinukuu tu maneno aliyoniambia, aliniambia, "My friend, I'm here at the gate contained at some room and the security officers, they are here but they don't know what they are up to." Sasa kuanzia wakati ule nikajaribu kumpigia simu haikuingia. Nimemtafuta, nimeenda kule katika kituo cha polisi sijampata. Nimezunguka hadi nimeenda kule hospitali nimemkosa. Jana nimekuwa hapa shule, nimeingia hapo ndani na wanafunzi wenzetu kwenda kuulizia mahali aliko. Kila mtu anasema hajui mahali aliko, na mimi mwenyewe naishi na yeye nyumbani kwangu kwetu ambako tunakaa wote. Nimengoja hata akuja hata siku moja tu abishe hodi, nimemkosa kabisa. Sasa tumejaribu mbinu zote, na kwa wakati huu tumeamua kuchukua mwelekeo tuende kule katika kituo cha polisi tuwaombe waweze kutusaidia tuweze kumpata mwenzetu, kwa sababu yeye tu ndiye aliyepigania haki za wanafunzi hapa chuo kikuu, na tukiwa na wengine wote waliokuwa wamejiunga na sisi tumekuwa tunapigania zile haki, lakini tunafikiri kwamba labda anaweza kuwa amechukuliwa kwa sababu hawataki ile influence yake ya kusaidia wanafunzi kwa kupigania haki zake. Wanafunzi hapa shule kikuu wamekuwa wakiumia hapa na pale, tumeweza kujaribu kuwapigania, lakini panapo tu unapojaribu then shughuli zako hazitafua dafu.
Chuo kimefungwa, hatua gani mtakwenda kuchukua? Manake baadhi ya wasimamizi hawapo tayari.
Chuo kilifungwa ilikuwa saa 8 Jumatano, lakini hatukujua chanzo cha mbona chuo kilifungwa, kwa sababu tulipata tu ujumbe kutoka kwa mkuu wa shule, mmoja wa wakuu wa shule, kwamba chuo kimefungwa na hatujui kitafunguliwa lini. Sasa tulikuwa tunauliza mbona chuo kifungwe na hatujapewa sababu gani mbona kimefungwa, hatujaambiwa mbona twende nyumbani, ili hali badala watupatie ile solution of why students lazima wakuwe shule, kwa sababu wakati huu ni wakati mgumu. Tumeweza kupoteza muda mrefu sana wakati wa corona. Saa hizi pia ndio hii chuo kinafungwa, wengine wetu inafaa tumalize shule. Sasa tunashangaa mbona chuo kifungwe saa hizi.
Mmeenda katika kituo cha polisi, wewe kwa upande wako ukianza na majina, maafisa wa polisi wanawaambia nini?
Kwa majina naitwa Victor Macharia, mwanafunzi katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, na tumeenda katika vituo tofauti tofauti vya polisi ikiwepo Makupa, Kisauni, Central, Mikindani na pia Changamwe, ambako polisi wanatuambia hawana ujumbe wowote kuhusiana na kupotea kwa Dan Kiprop Sichei, na ambapo siku ya kupotea kwake kulikuwa pia na mtu mwingine aliyekuwa akiitwa Saden ambaye alishikwa na yeye akarudi akaachiliwa baadaye jioni. Lakini tangu kwa leo Hatujui aliko Kiprop, hatujui, hatuna ujumbe. Waliomchukua, waliomshika, wakija wakiulizwa wanasema kuwa wao hawahusiani na hilo jambo. Na sasa sisi tunajiuliza ni siku gani ambapo mtu ataamka kupigania haki za wanyonge, akose kutekwa nyara, akose kutishiwa maisha yake na apiganie haki kwa kusikizwa? Kwa sababu sasa sisi hatuna lingine la kufanya. Huu ni mwenzetu katika chuo kikuu. Shule zimefungwa. Wakati zilifungwa, wengine wetu hawajui kwenye wangeenda kuishi. Mbona? Kwa sababu wanalala hapa shule ndani. Ukiangalia watoto wa kike wengi wao ambao walitolewa huku walilala hapa katika hiki kijikioski kiko hapa. Sasa sisi tunajiuliza ni mpaka lini, ni mpaka lini tutasikizwa? Ni mpaka lini watetezi wa haki watasikizwa?
Asante sana. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa chuo hiki cha TUM katika kaunti ya Mombasa wakisema nasi, na lalama kuu ni kwa wanataka kwamba waweze kutambua aliko jamaa yao, aliko mmoja ya wanafunzi katika chuo hiki cha TUM, na hii ni kutokana na kwamba uchaguzi uliokuwa siku tatu zilizopita kukazuka purukushani, baadhi ya vijana wakakamatwa, lakini imebainika kwamba kupitia ile OB ambayo imeweza kuwasilishwa katika kituo cha polisi cha Makupa ni kwamba mmoja wao ametoweka, hajulikani aliko, simu zake zimezimwa. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia kinachojiri katika sehemu hii, lakini kwa sasa chuo hiki kimefungwa hadi wasimamizi wa shule hii waweze kufungua rasmi na kutoa taarifa kuhusiana.